2000 pale na tatu na nne, mwaka 2003 pale. Lakini sasa hivi baada ya Benard Mwalala kupigwa kalamu kutokana na msururu wa matokeo chwara chwara, mechi tano kupoteza, ilibidi Twahir Muhdin apewe kazi ile, na Tobias Chanji kutoka kule Mombasa alikwenda kukita kambi katika mazoezi ya klabu cha Bandari ambacho inashikilia nafasi ya 11 katika ligi, huku akiwa amemaliza nafasi ya pili msimu uliopita, na anasema kwamba yupo tayari kuifufua timu ile Al Bandari. Tumsikilize Tobias Chanji.
Naam, tupo katika uga wa Mbaraki ambapo timu ya Bandari hufanyia mazoezi yake na vilevile kucheza mechi zake katika ligi kuu ya kitaifa. Na kama unavyotazama nyuma yangu ni baadhi ya wachezaji wa klabu hii wakiendelea kufanya mazoezi yao. Kumbuka kuwa klabu hii haijakuwa na matokeo mazuri katika ligi au msururu wa ligi ya mwaka huu na vilevile mwaka jana. Kwa hivi sasa wamecheza mechi 16 na katika mechi hizi 16 wameweza kushinda mechi 5, wakatoka sare 3 na vilevile kuweza kupoteza mechi 8. Kumbuka pia hivi majuzi wamempiga kalamu aliyekuwa kocha wa Bandari ambaye ni Benard Mwalala, na kwa sasa aliyeteuliwa kuiongoza timu hii na labda tu kuwasaidia wachezaji kurejesha ari yao na kurejea pale walipokuwa ni Twahir Muhdin. Lakini si mara ya kwanza ambapo tumemwona Twahir Muhdin akiongoza kikosi kizima cha Bandari, kwani katika mwaka 2016 vile vile tunaona kuwa pia uliwezwa pia kupigwa kalamu ukiongoza timu hii ya Bandari. Labda ni kipi kigeni ambacho unakuja nacho hivi sasa? Karibu, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Twahir Muhdin na nimepewa tena wadhifa wa kuongoza kikosi chetu cha timu yetu ya Mombasa, kujaribu kurudisha hali mzuri ambayo tulikuwa nayo miaka miwili iliyopita mfululizo. Kwa hivyo katika tathmini zangu za kiufundi nimeona sababu moja ni ambayo nikiisema mara kwa mara kwenye mtandao wetu wa klabu yetu ni kwamba naweza kutazamia sana, kuangazia sana upande wa uchovu, machovu. Watu wamechoka na mazoezi pia yenyewe yalikuwa magumu, na upande wa baada ya game ya Horoya kutoka Guinea ya second leg tulipofungwa bao moja Nairobi nyumbani, mechi ambayo tulikuwa na matarajio makubwa sana kwamba tungeshinda bao 2-0 tungeingia katika ule mfumo wa makundi wa Confederations Cup, lakini hatukuweza kufanikiwa. Wale jamaa ambao walikuwa wametufunga bao 4-2 kwao wakatufunga tena bao moja nyumbani, ambayo ilivunja moyo sana, naweza kusema wachezaji kawa, yani focus yao, mkazo wao wote ulikuwa juu ya ile game, kawa wamesahau kwamba bado tunashindana katika ligi.
Naam, Mkangai, Twahir Muhdin yule ni mkongwe, ni kigogo wa soka, anatambulika, mwamba kweli kweli, mwamba, na ameitwa katika timu ya Bandari kuregesha hali irudi katika kawaida, sio?
Mwamba na Mwamba Lusaka ulivyosema, ni mwamba. Naam.
Bandari walimaliza nafasi ya pili msimu uliopita na ndio msimu bora zaidi, tukiwa tunatarajia kwamba msimu huu angepelekana na Gor mpaka kieleweke, lakini hawaambiliki, hawasemezeki, ni kupigwa magoli tu. Sasa ataweza hiyo kazi bwana?
Vitakuwa vigumu sana, acha nikwambie, matatizo ya Bandari ni zaidi ya coach. Na umesema kwamba imekuwa ni kufungwa magoli, walifungwa mechi kadhaa, walifungwa na Kariobangi Sharks ambaye haikuwa imefunga mechi msimu huu, wakakuja kufungwa na Tusker nyumbani magoli 2-1. Na ukiangalia shida ya Bandari ni kwamba ni timu ambayo inataka iwanie ligi sawa na Gor Mahia, lakini hawajafanya usajili. Ukiangalia kikosi cha Bandari akina mchezaji wa hadhi ambaye atawania ligi katika taifa la Kenya. Wakaenda kwenye mashirikisho walikuwa na bahati wakapiga hatua. Mwalala amejaribu sana hii timu. Mwalala amejaribu kuisukuma, lakini wachezaji si hawana ubora wachezaji wake. Pili, kule Bandari kuna vita vya watu wa bara na kule nyumbani. Wakimwona Mwalala hamuoni kama kocha wa timu, wanaona mtu wa bara. Wanataka mtu wa nyumbani kwao amempa nafasi, lakini vitakuwa vigumu sana. Misimu kadhaa iliyopita, runinga KTN ilienda kufanya pale report, taarifa kule Mbaraki. Wakapata katika goli moja vichwa vya kondoo, Vya mbuzi. Kwa hivyo kuna sikiza.
Mkangai, kuna ushahidi?
Ukienda kwenye archive utapata.
Ile ni timu ya nyumbani bro.
Na alizungumzia mwenyewe, alizungumzia Twahir Muhdin kwamba pana uchawi, ukapata nywele zimefungwa kwenye karatasi. Kwa hivyo kuna itikadi kwamba kuna uchawi. La kwanza la uchawi upo. Ukienda kwenye goli moja unapata kichwa cha binadamu.
Uchawi mkubwa huko kule Tanzania na kina Mtibwa na wapata tabu sana.
Sikiza, hapa ipo. Nenda kwenye maktaba utapata. Pili, vile ni kwamba Mwalala amekuwa akilalamika walipofungwa hapa na Horoya, alisema kwamba anatafuta umpe budget, tafute kama hata striker wawili. Nenda Simba Yanga utafute, hata nenda nje ya Kenya utafute wale quality au kumpa nafasi. Kwa hivyo shida Bandari siko ni mzuri Twahir, ni mzuri sana, lakini ameridhi system ambayo iko imeoza. Ameinherit ile inasema rotten system. Hii timu haitaenda mahali mpaka wafanye usajili mzuri na ukubali kwamba mtu mwingine hata kutoka bara anaweza kusaidia timu.
Ndio. Ndio.
Na jibu la Bandari lilikuwa ni Mwalala.
Tosha, unaochoma roho za wengi kweli kweli. Sawa Mbaruku, bwana amechapa kweli kweli Bandari.
Naam.
Ni kweli ni uchawi umesababisha kusambaratika?
Ameichapa. Uchawi uko kila mahali, uchawi uko kila mahali. Kwanza magharibi nadhani ndio kunaongoza sana kwa masuala ya uchawi, hasa ikifika kwenye kandanda, mpaka wazungu hufanya. Kuna wakati nadhani kama umekuwa ukifuatilia taarifa, watu walisema Jose Mourinho alienda mpaka Diani kule.
Amekuwa kila kishinda ligi huenda Angola.
Umeona amekuwa akitembea Angola.
Yeah, lazima kuna mahali kutembelea.
Kwa hiyo
Kuchukua mikoba sio?
Yeah, lazima.
uchawi kwenye kandanda ni kitu cha kawaida. Lakini kwa Twahir Muhdin ni mkufunzi mwenye tajriba ama mwenye ujuzi wa nyuma, yani past experience. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kama tutampatia benefit of doubt. Na yeye mwenyewe amezungumza akasema kwamba kombe ya mataji lilosalia ni taji la FKF. Kwa hiyo licha ya kwamba kuna misururu ya mechi nyingi za ligi, kwa hiyo yeye anaangalia ile taji la
Hakuna kitu atafanya.
Haya.
na pia Bahaji amesema kwamba atapunguza muda wa mazoezi, maanake ni kama pia wale wachezaji wamechoka physically na pia mentally.
Then haya, ngoja kabla usonge, ngoja hii kauli inaonyesha kwamba kuna sabotage.
Maanake kama ni senti zipo, tunaomba tuende mapumziko.
Wakati Mwalala anafanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni, unaambia wachezaji kwamba iko too much. Wajua unaua timu morali, labda si yeye, mtu mwingine. Kwa hivyo kunawezekana kwamba palikuwa na sabotage kumtoa Mwalala ambaye ni mzuri zaidi, na huyu pia ni mzuri, ana ubora wake, ni kocha, ana experience.
Bro, Mwalala, kuna vile ambavyo mna urafiki ama usuhuba kidogo?
Nilikuwa kuuliza kitu kama
Ni kocha namjua. Mimi Mwalala namjua tangu, sikiza, tangu akiwa mchezaji namjua.
Umezungumza na hisia kweli.
Angalia akiwa Nzoia, akitoa timu kwenda kwenye ligi, alipoteza mechi moja ile Sharks, na kulikuwa na utata kwa sababu Sharks pia ilifaa ipande ligi na wakati kulikuwa na msukumano.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia ana ubora wake akiwa Nzoia timu imefanya vizuri.
Tukirudi bro, tukirudi tutaendelea kuzungumza kuhusu hilo. Hata Kinjo pia atapata muda wake. Tumekuuliza tuzo za Laureus, tuzo za mwanamichezo bora duniani mwaka huu wa 2020 zitaandaliwa Berlin, Ujerumani. Nani anastahili tuzo ile? Nikichukua 1 2 3, Mkangai na Mbaruk Mwalimu ni wetu Abraham Eyodo kutoka Kayole. Mie namtambua Kipchoge kama anastahili kupewa hiyo tuzo. Mimi ni Shadon, shabiki mpya kutoka wapi? Anasema nipo ndani, lakini hajatuambia anatoka sehemu gani. Karibu sana, wewe ni mtu wetu wa nguvu na upo juu. Sahi kutoka Githu na msalimu salimieni hao ndugu zangu sana. James Fabregas watching from Kitengela. Ni first time yangu kumuona bwana Steven Mkangai. Habari ya jioni Bahaji, mimi ni Belinda na mimi ni fan wa kipindi chako sana. Watoto wa kike pia wameanza kuja, tunataka muambie mwenzako aje tufanye hii shughuli kwa pamoja, na ukifanya vizuri basi sisi tunakutuza hapa. Naitwa Ahmed Bahajj, kipindi ni Zilizala Viwanjani.